Mzee Idi, Jamila kwangu amekuwa kama mtoto wangu, amekuwa ni mdogo wangu, amekuwa ni sehemu ya maisha yangu, ni familia. Na walikuja hapa wenzake Mary Prisca Women Empowerment Foundation, tumesema sisi ni familia. Tumeishi na Jamila kwa kipindi kirefu sana. Na tunapoongelea familia, ndugu zangu, tuendelee kujifunza, kwa sababu tunasema hapa chini ya jua tutaendelea kujifunza mpaka na sisi tutakapozikwa. Familia ni mtu yoyote yule ambaye ameingia kwenye maisha yako. Mara mtu yoyote umefahamiana naye yupo kwenye maisha yako na mkahitajiana, yeye akakuhitaji na wewe ukamuhitaji, huyo ni familia. Na tunaposema familia, tayari mmefahamiana mkahitajiana, lakini mwenzako akatamani akutendee uweze kufurahi, aone furaha usoni mwako. Na sifa hizi Jamila amekuwa nazo, ndio maana amekuwa ni sehemu ya familia yangu. Na kwa hiki ambacho kimetokea, tumemshukuru Mungu, lakini tutaendelea kumwenzi Jamila. Mazuri yake yote tutayaendeleza, na kwa ubinadamu kwenye mapungufu yake tutamuombea ili Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi, amfungulie milango yake ya vifungo vyake vya dhambi, ampumzishe aweze kustarehe huko mbinguni anakoelekea. Basi tumshukuru Mungu kwa hiki kilichotupata. Mimi kama mbunge wa viti maalumu, lakini vile vile ni sehemu ya Jamila, sisi hapa ni nyumbani, tumekuwa tukimtembelea mama toka Jamila akiwa anaumwa. Kwa hiyo tutaendelea kuishi na mama kwa kumheshimu Jamila kwa vile ambavyo aliweza kuishi na sisi. Jamila alikuwa rafiki wa wazazi wake. Kwa hapa amekuwa akiishi na mama yake kama rafiki. Mama, sitaweza kukufanyia aliyokuwa akikufanyia Jamila, lakini nasema sitakuacha, nitakuwa na wewe karibu ili kuona kwamba Jamila hayupo lakini dada yake nipo. Poleni sana, raha milele umpee Bwana na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Amina.
Tunaamini binti yetu alitutendea mema wakati wa uhai wake, na hatuna cha kumlipa zaidi ya kumwombea Mungu aweze kumlaza mahala pema peponi. Tumebeba bahasha, nafikiri tutamkabidhi mama mfiwa ili aweze kumsogeza kipindi hiki kigumu. Mungu aendelee kuwapa uvumilivu wazee wangu na aendelee kuwapa ustamilivu kipindi chote hiki ambacho tumepotezewa na mtu muhimu sana. Asante sana.